Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Alright, tukiwa tunazidi kwenda mbele namna hiyo na story kaza wa kaza, moja story ambayo ina trendi sana hapa nchini Tanzania kupitia ukurasa wako huu wa Kismaty TV, tumeamua kukusogezea story juu ya bundi ambaye aliweza kuingia bungeni, na bundi huyo amezua kizaazaa kweli kweli. Kutoka mjini Dodoma ni kwamba katika hali isiyo ya kawaida, ndege aina ya bundi ameonekana bungeni akiwa juu kabisa. Spika wa bunge Job Ndugai amemshuhudia bundi huyo live na kusema alipomwona alichanganyikiwa kidogo, na kisha akawatoa hofu wa bunge kuwa kwa Dodoma kumuona ndege huyo mchana si tatizo, isipokuwa ukimuona usiku ndio unaweza kuogopa. Watumishi wa bunge waliingia ndani ya jengo hilo kwa ajili ya ukaguzi na kumuona ndege huyo juu ya paa la ukumbi wa bunge, na ndege huyo hakutoka licha ya maofisa hao kutaka kumtoa. Aliruka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hata hivyo haikujulikana muda aliotoka na mahali alikoelekea, lakini Spika Job Ndugai akasema ni mambo ya kawaida kwa Dodoma. Na nukuu kauli ya Spika Job Ndugai akasema, waheshimiwa bunge, asubuhi tumeanza kumuona bundi ndani ya jengo hili, lakini kwa Dodoma bundi wa mchana hana madhara, kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa, amesema Ndugai. Tazama klipu hii hapa wakati Spika Job Ndugai akizungumza hayo.
Huo mswada mbele yetu. Nilichanganya kidogo mambo. Unajua leo asubuhi palikuwa na bundi original, sio hapo juu hapo. Sasa lakini sisi Dodoma bundi wa mchana hana tatizo. Ila wa usiku ndio shida. Mheshimiwa, tunaendelea. Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria.
Ni bundi, ndege ambaye aliweza kuonekana namna hiyo, na hii imezidi kutrend na kufanya nasi pia kupitia Kismaty TV kukusogezea story hii. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story kazo kaza, infotainment na zote zote ambazo zinajiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Twende pamoja.